Pokea upako wa fedha hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upako wa fedha. Kitabu cha Hagai 2 ule mstari wa 8 inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Pokea upako wa fedha kwa jina la Yesu Kristo. Hapo kwenye biashara yako, hapo kwenye kazi yako ya mikono, Yesu akafanye jambo jipya. Kuna wakati wengine wanahangaika usiku na mchana, hata cha wanachokipata hamna, wanazunguka usiku na mchana. Yesu akafanya njia, akaleta wepesi kwenye maisha yako, akafanya njia, akafungue malango ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema fedha na dhahabu sio mali ya shetani. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na kama ni mali ya Bwana, basi sisi ni watoto wake. Nenda kamiliki upako wa kinabii wa fedha. Nenda kamiliki upako wa fedha wa level za juu, level za juu. Kuwa tajiri sio kuwa tajiri sio dhambi. Kuwa tajiri sio dhambi. Na mwisho tukaulisi ufalme wa mbinguni. Pokea neema hii ya upako wa fedha. Pokea neema hii ya upako wa fedha. Maanake ukiwa na neema ya upako wa fedha, maanake moyo wako kwanza utakuwa na amani, lakini pia utamtumikia Mungu kwa amani, lakini pia tutamiliki vitu vizuri. Sio dhambi kumiliki vitu vizuri. Mimi ni yule Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Leo ninakuja kuachilia neema ya upako huu wa fedha, upako wa fedha kwenye maisha yako, kwenye malango yako, kwenye biashara yako, kwenye shughuli yako, kwenye kila unachokifanya. Pokea upako wa fedha kwenye shughuli zako na kazi zako, iwe ni kilimo, iwe ni mifugo, iwe ni chochote. Yesu afanye jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Neema hii ikakuangukia katika jina la Yesu. Neema hii ikakuangukia wewe kwa jina la Yesu. Manake Mungu wakati anakuumba wewe hakutaka uteseke, hakutaka uwe kwenye maumivu, hakutaka uwe kwenye mateso. Yesu achilie upako huu na uachilie kwako katika jina la Yesu, na uachilie upako huu kwa damu ya Yesu, na uachilie upako huu wa kuinuliwa kwenda viwango vya juu katika jina la Yesu. Na achilia upako huu wa ajabu uingie kwenye maisha yako, ukabadilishe historia ya maisha yako. My name is Prophet Nyundo, fire by fire, jicho la Mungu. The name of Jesus. The name of Jesus. Naachilia neema hii, naachilia upako huu. Hapo unapofanya kazi kila siku hauoni faida, ukaanze kuona faida kwa jina la Yesu, ukaanze kuona faida kwa jina la Yesu, ukaanze kuona faida kwa jina la Yesu, ukaanze kumuona Bwana kuanzia sasa, ukaanze kuiona faida kwa jina la Yesu. Nenda ukachipue sasa. Ulikuwa uzai, nenda kazae sasa. Ulikuwa huoni faida, ukaione faida sasa. Iwe kwenye maisha yako yoyote, nenda ukaione faida kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu Kristo ikushangaze kwa jina la Yesu Kristo kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ikawe kama wale niliowaombea wakasema sasa imefika stage wanauza mpaka hadi wanazuiliwa na watu walio pembeni yao kwamba hata sisi ngoja tuuze sasa kwanza, kwa lakini aliombewa tu maombi. Naomba Mungu akafanye jambo la historia kwenye maisha yako. In the name of Jesus. Pokea upako huu kwa jina la Yesu. Pokea upako huu kwa jina la Yesu. Pokea upako huu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Upako wa kuinuliwa, mwisho ukae urithi ufalme wa mbinguni. Biblia inasema duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Kumiliki fedha, kumiliki magari, kumiliki vitu vizuri sio dhambi katika jina la Yesu. In the name of Jesus. My name is Prophet Nyundo. Jina langu ninaitwa Fire by Fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Namba zangu za simu 0756568003, 0756568003. Yes, God bless you. I love you so much. Call me.